Bama,
Jafet.
niambie mambo yanasemaje?
Safi tu ndugu yangu, vipi? Ah, fresh aisee.
Naona upo katika hali yako ya ufundi.
Jafet, si unajua? Naona mwenzangu nyote imekuwakia asubuhi asubuhi leo hii.
Wapi Bama? Nikaishi tu kadogo ambako nilikandaa toka jana. Tukapiga mama moja hivi akanipigia simu asubuhi. Nikaenda nikabeba kamzigo. Basi ndo maisha yetu hayo bwana.
Ah, lakini ni kupambana tu. Unajua, pambane, jitahidi tu. Aha, vipi kuhusu mpenzi wako Eliza?
Eliza. Yuko vizuri. Yuko safi tu.
Vipi na ile mipango yako ya kuhusu kumuoa?
Baba, unajua maisha tunayoishi sisi ni magumu sana. Kwa hiyo maisha kama haya ambayo tunahangaika, nadhani wewe mwenyewe unaona maisha jinsi tunavyoteseka, tunahangaika. Leo tu asubuhi nimepata dili yani ambayo nimeliandaa toka jana. Ndo nimelipiga leo na sielewi itafikaje mpaka jioni. Umeona? Swala la kumuoa liko pale pale. Mimi nampenda sana yule mwanamke. Lakini sitoweza kumuoa kwa hali ambayo niko nayo kwa sasa. Lazima niongeze kidogo maisha, nifikie sehemu fulani ili niweze kuishi naye kwa furaha na amani.
Sawa, najua. Lakini mimi najua jinsi anavyokupenda sana shemeji yangu. Itakiwa usichelewe sana. Binadamu sio watu wazuri. Kwa upande wa wahuni sasa sio wazuri, si unajua?
Naelewa Obama ananipenda sana na mimi nampenda pia, lakini maisha ndio yanayosema kwamba wewe ni nani na unastahili kuwa nani. Siwezi nikamchukua mtoto wa watu hapo akaanza kuteseka, na hiyo ni dhambi pia.
Inatakiwa ujitahidi sana rafiki yangu. Mimi nakupenda sana rafiki yangu.
Safi.
Wow, shemeji Obama huyu.
Shemeji langu hilo.
Umenenepa mwenyewe.
Ah, kidogo Mungu kajalia.
Ananipaga wakati wa shida huyo.
Wewe.
Naona leo umeamua uje kunitembelea.
Shemeji langu, si unajua.
Zawadi yangu iko wapi?
Kuhusu zawadi yako shemeji langu bado inaandaliwa, ila nitakupatia tu.
Shemeji Obama naye muongo.
Kweli amini, nitakupatia shemeji yangu.
Mimi sikuamini tena.
Niamini wana. Niamini shemeji yangu, sawa?
Niambie baby.
Safi, habari ya kazi.
Nzuri, pole nawe.
Da, asante bwana, tumeshapoa. Sijua tena tupo kwenye mihangaiko. Vipi mmetuandalia nini hapa?
Chakula bado ndo kwanza tunaandaa. Leo umewahi sana. Ningesubiria kidogo.
Shemeji langu usijali, lakini tutasubiria. Hapa ni nyumbani, si eti eh?
Umeanza vitoko vyako wewe.
Kidogo lakini shemeji langu.
Samahani baby. Tulikuwa tunaomba hata maji ya kunywa. Tumetoka mbali. Najua hili limetupiga si poa.
Sawa.
Yaani mimi naongea, wewe ndo unaondoka. Hivi unanitambua mimi kama nani? Yaani mimi nakuita kwanza ndo unanikunjia sura. Hivi wewe mtoto umeharibikiwa na nini? Hivi nini kimekuvuruga? Mbona sikuelewi? Alafu ujue kwamba mimi ni mama yako. Alafu hakuna mama mwingine atakayekuja kukuonya kama haya ninayokuonya mimi. Mimi ndo mama yako, unatakiwa usikie yale ninayokuambia mimi wa mtoto. Mbona umekuwa mzigo kwangu? Mimi naongea, wewe ndo unavuta sigara.
Jafeti, wewe ni mtu mwenye bahati sana kumpata mrembo kama Eliza hivi. Unajua shemeji yangu ni mkarimu sana na ni mpole mno
sana.
Aisee, Umechagua.
Obama, wanachoongea ni sahihi. Eliza ni mwanamke ambaye nampenda sana. Eliza ni mwanamke wa ndoto yangu jua. Amenipenda ni hali yangu ya ufukara nilionayo. Hali ya kusukuma mikokoteni. Kimcheki Eliza ni mwanamke mzuri, ana muonekano, anavutia. Nadhani sijapendezea hata mwenyewe kubaki kwenye mgao juu. Watu wengi wanapita hapa wanamtazama, wanamwangalia jinsi alivyo. Wengi wanamtolea macho. Lakini akaja akanipenda mimi ambaye nasukuma mikokoteni. Sina pesa, maisha yangu ndo kama unavyoona. Jinsi tunavyohangaika, tunachoma na jua. Lakini sina budi rafiki yangu. Natamani kumuoa lakini hali yenyewe ndo kama jinsi unavyoitazama.
Jafeti, ukiangalia maisha yetu ni ya ukapuku mno. Hasa wewe nikikuangalia hapa, huna ndugu, hauna baba. Kikubwa tu ni tutafute pesa ili na sisi baadaye tuwe wafalme, tuheshimike kama wengine wanavyoheshimika. Tuachane na kazi za mikokoteni. Nadhani nimeeleweka Jafeti.
Nimekuelewa. Tutafanya hivyo. Ngoja tupambane kweli, tutafute pesa.
Mimi naongea alafu wewe ndo unaniletea dharau.
Wabe mkubwa, mbona kama wanizingua? Alafu jukumu lako ni kunizaa tu na sio kujifanya mshauri. Acha ulimwengu nishauri kama unaweza. Na mimi ni kima huu mtaa, haijalishi ni tembo, ni simba au ni chui, wote wanakaa. Mimi ndo nyenyele, hakuna anayepindua.
Kama mimi ndo niliyemzaa, miezi 9 nimembeba tumboni mwangu, leo ananiletea dharau. Dunia itamfunza.